Amka na magazeti na Mkataji TV.
Hapa mpenzi mtazamaji, tarehe 1 mwezi huu hapa wa sita, new day new month, mpenzi mtazamaji, mwezi mpya kabisa huu hapa na siku mpya hii hapa ya tarehe 1 mwezi huu hapa wa sita. Karibu ni kukaribisha kutizama kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Tanzania. Mpenzi mtazamaji, nchini kwetu Tanzania, mimi nisipoteze wakati mpenzi mtazamaji, nianze kile ambacho kimenileta hapa ni kukusomea magazeti yetu haya hapa. Sasa tunaanzaje? Tuanze na gazeti la Nipashe wenyewe, tusikie wanachotupasha leo. Wanatuambia kwamba mikakati ya mwaka 2024 25, wanasema helikopta kudhibiti wanyamapori. Anasema filamu ya Royal Tour Amazing Tanzania zaweka mikakati, meli, tamasha, mechi za ligi kuu, utalii pamoja na tiba. Anasema makumbusho ya marais kujengwa katika jiji la Dodoma. Majangili maelfu wanaswa, mitego yao yateguliwa. Hoja nzito za CAG kufanyiwa kazi. Waziri wa Maliasili na Utalii Angelina Kairuki akiwasilisha hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 24/25 bungeni Dodoma. Wizara ya Makonda yafagia watano ziara, kumradhi, ziara ya Makonda imefagia watano. Wanakuambia mafuta kula ya kula kutoka nje sasa kutozwa kodi zaidi. Wanasema silaha mpya ya nukia Simba, ukurasa wa 24 unaikuta habari hii hapo mpenzi mtazamaji. Unakuambia serikali yatoa kauli kuhusu maiti kuzuiliwa hospitalini kibao zaidi. Anakuambia mashirika ya umma utoaji wa gawio. Wanakuambia hapa Trump akutwa na hatia katika makosa 34 ya uhalifu. Sampaze mambo ni mazuri. Gazeti la Nipashe hili ukurasa wake wa nyuma tukiligeuza, wanatuambia silaha mpya ya nukia Simba ni winga Mpanzu kutoka AS Vita, mchakato wake wafikia pazuri. Wanasema Yanga Sport Club Azam FC, anakuambia tambo za tawala. Nipashe hili lilikuwa linatupasha hivyo mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tena tukatafuta gazeti jingine na tunakutana na Mwananchi huyu hapa. Wananchi wanatuambia kwamba ongezeko la shilingi bilioni 14 maliasili la zusha baraa. Wanasema wabunge wacharuka bajeti ya matumizi mengineyo kuzidi ya maendeleo. Bulaya asema ni matumizi ya anasa, ufisadi. Kairuki atangaza mkakati mpya kukuza utalii, akitaja makumbusho ya historia za rais au za maraisi, yatenga shilingi 1 bilioni. Wanasema kwamba bajeti ya Wizara ya Ujenzi, miukano wa hoja Mdii pamoja na wenzake watatu adaiwa kumua mumewe akishirikiana na Hawara. Gazeti hili la Mwananchi wanakuambia kodi mafuta ya kula ya nje yanapanda bei, tume mume alia kunyimwa unyumba miaka 9. Gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji la Mwananchi, changamoto hizo katika ukurasa wa 18 utaikuta ya huyo jamaa ambaye amenyimwa unyumba ndani ya miaka 9. Gazeti la Habari Leo wanakuambia kwamba utalii watia fora katika mapato miaka mitatu ya Samia, waingiza trilioni 8.8, wizara yaja na vipaumbele 8. Mpango ataka serikali kauli na uharibifu katika mazingira, na kuambia pia hapo uharibifu mitandaoni, uraibu kumradhi, wanasema ni uraibu mitandaoni, washtua wataalamu wa afya, waonya pia michezo ya kubashiri. Ukurasa wa pili habari hiyo ipo, na katika habari picha Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza anakwambia na mtawala wa mji, anakwambia wa serikali wa St John kulia baada ya kuwasili siku jana katika viwanja vya ndege vya jeshi vya Seoul kule Korea ya Kusini. Sawa, twende tukaangalia gazeti hili ukurasa wake wa nyuma, wanatuambia kwamba joto kombe la FA la panda Costa kuelekea na kocha wao Frida awapa neno wazazi, anakuambia Vari yafungwa kwa Mkapa pale. Sawa, twende tukashike gazeti la Tanzania hili hapo kutoka Zanzibar kule, anakuambia Zanzibar Leo wenyewe wanakuambia kwamba Dr. Mwinyi nitaendeleza yaliyoachwa na mzee Mwinyi. Anakusema Hemedi aitaka jamii kudumisha mshikamano, tunapambana kulipatia shirika la magazeti mtambo wake. Huyu ni waziri Tabia. Zuma aitia msukosuko ANC. Wanakuambia hapa ZRA TRA kutumia mifumo ukusanyaji wa mapato ya utalii. Ukurasa nyuma anakuambia Yanga Sport Club Azam FC za waweka polisi kwenye tahadhari michuano kombe la Muungano kuimarisha, anakuambia kuimarishwa. Huyo ni tabia. FFC yapindua Mgogoni Boys, JKU ya pania ubingwa FA Cup. Twende tukaangalia gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji la Zanzibari leo hii hapa. Zanzibari leo hii wanasema kwamba wanawake waongoza kupata mikopo. Kinachowatesa wanawake ni matumizi ya kuni, janga linalowanyemelea. Wataalamu wabainisha athari wanakwambia zinazopatikana, wapendekeza jamii ikubali kutumia gesi tu. Ndoa anakwambia za wasichana 100 mayatima zasitishwa nchini Nigeria. Gazeti la Uhuru wanasema kwamba maagizo ya Dr. Mpango kwa wakuu wa mikoa, Majaliwa ataka kuanzishwa kwa madawati ya sayansi pamoja na ubunifu. Kairuki atangaza vipaumbele 8 katika maliasili na utalii. Sumaye, Samia anastahili kuendelea kuongoza nchi hii. Anasema ukiwa na dalili hizi una matatizo ya afya ya akili. Gazeti la Uhuru hili ukurasa wake wa nyuma anasema kwamba Balozi Tembele awapa neno Taifa Stars. Feitoto amkubali Aziz Ki. Taifa Stars itacheza mchezo wa kirafiki pamoja na timu ya taifa ya Indonesia. Moja kwa moja tukashike Taifa Tanzania, wao wanakuambia kwamba adaiwa kumuua mumewe afaidi penzi la bodaboda. Mume alitoweka Aprili 30 akaokotwa Mei 9 mwaka huu poli la Mpoloto akiwa ameuawa. Anakwambia mara mwisho alionekana na mkewe wanakwenda kwa mganga, huku anakwambia amepakiwa na anadaiwa kumuua. Menki anakwambia haina meno ya kisheria. Anasema anzisheni madawati ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Huyo ni Kassim Majaliwa. Pia hapa anakuambia Tanzania kutangaza utalii kupitia ligi maarufu duniani. Ukurasa nyuma anasema Tanzania kutangaza utalii kupitia ligi maarufu duniani. Hapo anasema Gamondi alitaka kombe la CRDB, anakuambia ligi ili kutimiza ahadi yake. Tshabalala autaka uongozi wa Simba Sport Club kufanya usajili wa nguvu, ukurasa wa 14. Haya, moja kwa moja twende tukashike wa Machinga. Wa Machinga anatuambia kwamba maliasili, anakuambia aliomba bunge bilioni 348, idadi ya watalii wa kimataifa umeongezeka, chakula bure kwa miezi 18 kwa kaya zote zilizohamia Msomera. Serikali yazingatia ushauri wa kuruhusu shirika la hifadhi la taifa Tanzania TANAPA kuanza kubaki na mkusanyo yao. TCRA yaelezea hali ya mawasiliano nchini. Dr. Jabiri achambua ripoti ya robo na kuonyesha hali halisi mawasiliano yameimarika ikichochewa na ushindani uendelevu wa bidhaa pamoja na bei. Wanasema mtandao wa 4G umeongezeka kwa asilimia 80 ya watu. Kasi ya upatikanaji wa huduma za intaneti ya paa 4G ya enea kwa asilimia 13, 5G ya enea kwa asilimia 13 yaleta zama mpya ya mtandao. Mkurugenzi TANROADS amshukuru Rais Samia. Dr. Biteko, serikali inachukulia kwa uzito suala la upatikanaji wa nishati. Balozi Nchimbi anakwambia ambananisha Waziri Bashe. Sawa, twende tukaangalia ukurasa wa nyuma gazeti hili. Wanasema Simba yatua Mpanzu, anakuambia pamoja na AS Vita. Makocha Yanga Azam kuamua ubabe kesho, biashara yaisubiri, wanasema mnyonge kutoka katika ligi kuu. Hili hapa Mwanahabari wanasema utalii nchini waingiza dola bilioni 3.4. Waziri Kairuki amesema hivyo, anakwambia ni kutokana na dola za Marekani bilioni 1.3 mwaka 2021 hadi bilioni 34 mwaka 2023, sawa na asilimia 161. Abainisha ni baada ya kuwa na ongezeko la idadi ya watalii wa kimataifa kwa asilimia 96. Waziri mkuu ataka uanzishwaji dawati, anakwambia madawati ya sayansi na teknolojia. Pia anakwambia Dr. Mpango Memki wapewa meno kusimamia usafi wa mazingira. Ukurasa wa nyuma anasema Manchester United wajadiliana na Kobbie Mainoo. Hapa wanakuambia kwamba moja kwa moja katika gazeti hili hapa la michezo na burudani, penzi mtazamaji, Mwana Spoti, tumalize nalo hapa. Wanatuambia kwamba Kumekucha, Yanga yatorosha beki Mkongo ya msaini, anakuambia miwili yamvutia rasmi waya Baleke. N'Golo Kanté aliza watu Ufaransa. Simba yafafanua ishu ya Boko. Hapa nakuambia fainali ya hesabu kali unaikuta kati ya Azam pamoja na Yanga. Basi magazeti ndo hayo nilikuwa nimekuandalia leo hii Jumamosi, siku mpya kabisa hii tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, asante sana, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa.